Yes, mtazamaji wa Umela Media, wakati ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikielekea mwishoni mwishoni, bana, timu ya Simba Sports Club wamekuja na taarifa mpya kuhusiana au naweza nikasema kwamba wamekwisha kuanza mchakato wa kupunguza wachezaji ambao wanaona kama kiwango chao hakistahili tena kuendelea kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Na wakati kipindi hiki watu wakiwa wanatamani kuona Simba wakifanya mabadiliko makubwa ambayo yatawawezesha kwa msimu ujao kuweza kuandika rekodi mpya barani Afrika, lakini vile vile kuandika rekodi mpya kwenye soka la Tanzania kwa kushinda mataji watakayokuwa wanashiriki kwenye michezo ya ndani. Sasa tayari wamekwisha kumtaja mmoja kati ya wachezaji ambaye hawatakuwa naye. Je, ni nani huyo? Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi za Umela Media. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi ambapo tumeziweka. Nikirejea upande wa Simba ni kwamba Augustine Okrah bana, huyu ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa Simba amekwisha kumtaja kwamba hatakuwepo kwenye kikosi kinachokuja. Okrah anaondoka akiwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kutajwa kwenye page rasmi za Simba kwamba hawatakuwa naye, na tayari Simba amekwisha kutoa taarifa hiyo rasmi kwa kumshukuru kwa namna ambavyo amekuwa akionyesha kiwango cha juu katika kuitumikia klabu hiyo kwa muda wote ambao amekuwepo, lakini vile vile thamani ambayo amekuja kuiongeza ndani ya klabu ya Simba, lakini wamekwisha kutosheka na huduma yake na wanaona ni muda wa yeye kuondoka na kuwapisha watu wengine aweze kuingia kwenye kikosi ili timu izidi kupata manufaa makubwa zaidi. Okrah manake kwa msimu ujao bwana hata kuwepo. Na nikwambie tu kwamba Ahmed Ally, huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, amekwisha kusema wazi kabisa kwamba Simba wachezaji waliopo asilimia kubwa viwango vyao vimefikia hapo, kwa sababu wameshiriki michuano ya kimataifa wakaishia hatua ya robo finali ambayo imekuwa ikifikiwa hapo kwa misimu zaidi ya minne hivi sasa. Of course ni misimu zaidi ya mitatu exactly, unaona. Kwa hiyo upande wa ndani pia ukilinganisha na mwaka jana hakuna kitu ambacho wamekivuna. Wamekosa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, wamekosa kombe la FA, unaona. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba viwango vya wachezaji vinaonekana kukoma kwa level ambayo wamefikia hivi sasa. Sasa ili waweze kupata mafanikio mapya, mfano kufika nusu fainali na kuchukua kombe la mabingwa barani Afrika kama ambavyo imekuwa ni ndoto ya mwekezaji wao Bwana Mohamed Dewji aka Mo Dewji. Sasa inabidi walete damu mpya ndani ya Simba Sports Club ambazo zitaongeza chachu na zitaifanya Simba izidi kung'ara kama ilivyokuwa kwa misimu mingine kabla ya ujio wa Yanga kwenye hii misimu miwili ya mwisho kwa maana ya mwaka 2021 na mwaka huu hapo 2022 23 ambapo Young Africans wamenyanyua makombe ya misimu miwili mfululizo hasa upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo ni kwamba Simba bado ni klabu kubwa, hiyo haipingiki, na mpaka hivi sasa bado ina rekodi kwenye michuano ya kimataifa na bado ni klabu ambayo inaogopeka sana, lakini wanahitaji kuboresha maeneo mengi zaidi. Eneo mojawapo ambalo naona Simba wanahitaji kuongeza nguvu ni pamoja na eneo la midfield pamoja na ushambuliaji, hata eneo la backline, kwa sababu ukiangalia michezo ambayo amekuwa akicheza kimataifa zaidi, tumeona mchezaji kama Onyango, kumekuwa na makosa kadha kadha ambayo amekuwa akiyafanya kiasi cha kuifanya timu inapata adhabu nzito wanapokuwa wamekumbana na wachezaji wenye spidi kubwa. Kwa hiyo bado wanayo maeneo yanayotakiwa kuyafanyia mabadiliko makubwa zaidi, lakini vile vile ni kwamba Robertinho yeye naona ni bora Simba muache.
Kwa sababu Robertinho kama kocha mkuu amekuja tayari ligi ishaanza, washaanza kushiriki hadi michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumpima kocha kwa msimu mmoja. Nadhani Simba wampe nafasi ya kufanya usajili kwenye msimu ujao. Wamwombe awaletee orodha wachezaji wanaowataka, orodha wachezaji ambao hawataki, ili aweze kuwasajili wachezaji, na hapo msimu ujao ndo hapo anaweza kuanza kumpa hukumu kama atashindwa kuwapa matokeo ambayo wanakuwa wanayatarajia. Binafsi unaweza kuniambia mchezaji gani ndani ya Simba ambaye unaona kwamba kiwango chake kama kimeshuka sana na unaona ni vyema akaweza kuipisha klabu hiyo na aweze kuingia mtu mwingine ili damu mpya au mafanikio mapya yaweze kupatikana katika klabu hiyo. Lakini vile vile unaweza kuniambia mchezaji gani ambaye kwa ulivyomuona unadhani anakiingia ndani ya Simba anaweza akaonesha kiwango kizuri sana, aidha anatoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Niambie kupitia eneo la kutolea maoni hapo, alafu mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Asante na shukrani kwa kuendelea kuiamini Umela Media.